Jeshi la polisi Kiteto limekamata shehena kubwa ya mirungi bunda 94 sawa na kilo 54.1 ikisafirishwa na vijana wawili ambao walitoroka askari na kutelekeza pikipiki na mirungi hiyo wakiwa kijiji cha Twanga wakielekea barabara ya Dodoma, kama anavyoeleza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara.
Ni kiasi cha mirungi, hizo dawa za kulevya aina ya mirungi ni zaidi ya kilo 50. Zimekamatwa, zilikuwa zimefungwa kwenye matenga na zikiwa zinasafirishwa kwenye pikipiki, na mara tu wahusika baada ya kuona wanafuatiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara walitelekeza pikipiki hiyo.
Akizungumzia mbinu zinazotumika kusafirisha madawa haya ya kulevya na ambapo jeshi la polisi wamebaini na kuwakamata, ACP Katabazi anasema
Kiteto ni mojawapo ya njia ambapo madawa ya kulevya yanapita eneo hilo, lakini kuna eneo vile vile la Babati kupitia kizuizi cha Minjingu kuelekea maeneo ya Dodoma. Ndio maana sasa wameamua kubadilisha njia, lakini tumeshalibaini hilo.
Kisha hapa akatoa onyo na tahadhari kwa jamii, hasa vijana hawa.
Kwa hiyo watu wote ambao watajihusisha na biashara hii hatutawaonea muhali, tutawakamata na sheria itafuata mkondo.
Kiteto vijana wamekithiri kukamatwa na jeshi la polisi kwa kusafirisha na hata kula mirungi, ambapo EATV tumelazimika kuzungumza na daktari anayetibu magonjwa ya binadamu Dennis Misese.
Lakini anapotumia hayo madawa manake yanampeleka kwenye kumpa ile extra kwamba anaweza akafanya mpaka vile ambako ni beyond form, kwa sababu tu kuna kitu ambacho cha pembeni ambacho kinakuwa kinampushi kufanya hivyo. Sasa moja ya athari kubwa ambazo wanazipata watu ambao wanatumia madawa ya kulevya ni hiyo uraibu, utegemezi wa hayo madawa. Sasa huyu mtumiaji anapotumia madawa haya kwa muda mrefu, mara nyingi ndio anapelekea mtu kupata changamoto ya afya ya akili.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa mirungi imeathiri bara la Afrika, hususan Afrika Magharibi, Kati na Kaskazini, na hii imeelezwa kuchagizwa na tramadol ambayo imekuwa ikitumiwa kama dawa ya kupunguza maumivu kwa miongo kadha hadi sasa na imesalia nje ya udhibiti wa kimataifa. Ni shehena ya madawa ya kulevya aina ya mirungi ambayo inaendelea kukamatwa hapa Kiteto. Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.